Anakuambia oya oya. Ah, wewe jamani, Maulidi Juma msikilizaji, ngoma ye inajulikana hoya yahe.
Mhm. Hoya yahe.
Hey. Hoya yahe.
Mm.
Hoya ye, hoya ye. Ah, ah, ah. Kumbusha kwetu Tanga mie.
Tanga kuna raha nasikia huko.
Kwa bibi.
Mhm.
Kwa Tanga kwa bibi kule.
Okay.
31 dakika baada ya saa 7 za Afrika Mashariki. Msikilizaji, karibu sana kwa wale ambao wako mubashara pale ukurasa wetu wa Facebook, tuko live kabisa pale. Twende kwenye pishi la siku bibie.
Naam, kweli kabisa.
Ya tupike, usituambie tunapika nini leo hii. Yes.
Leo tunataka tupike itwaje hii chakula jamani? Mbona kinampotea hivi? Ah, mpishi hivi.
Chakula cha kupotea mpishi.
Mpishi leo anapika kalulu.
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 Eh.
Okay.
Q for cat.
Okay.
A for apple.
Okay.
L for leg.
Yes.
Kalulu.
Kalulu.
Hivyo sasa.
Okay.
Leo tuna hiki ni chakula wanasema ni national dish ya Sao Tome.
Sao Tome kule.
Visiwa vile viwili Sao Tome and Principe.
Okay.
Kuna chakula chao kinaitwa kalulu na hiki chakula ni chakula cha samaki wa aina mbili, samaki wa kukaushwa na samaki tu ile ambaye ni fresh tu.
Okay.
Utahitaji samaki wako wa kukaushwa ambao amekaushwa, alafu pia na samaki fresh ule ambaye hajakaushwa bado mbichi.
Ndio. Okay.
Utahitaji pia nyama ya ng'ombe ama kuku, yani nyama yenyewe mwenyewe utataka ili kuongezwa.
Yeah.
Alafu majani ya mamboga au mchicha. Wakisema maboga ni yale majani kama vile sukuma, spinach ama pia mchicha.
Yeah. Okay.
Alafu unakuwa na tomato zako pale, kitunguu na kitunguu saumu.
Ndio.
Zili kitunguu ambacho kimekatakatwa kile cha maji, alafu kitunguu saumu ambacho kimepondwa pondwa.
Ndio.
Utakuwa na pilipili yako pale ili kuongeza ile ladha, alafu pia na mafuta yako ya kupikia, chumvi na viungo kama pilipili manga.
Ndio.
Jinsi ya kupika: yule samaki wako ambaye amekaushwa, yaani umemwanika amekauka, unamloweka kwenye maji masaa machache mwanzo kabla ya kupika ili kupunguza ile chumvi.
Yeah. Ndio. Okay. Aha. Okay.
Utakaanga kitunguu na kitunguu saumu pamoja katika ile mafuta yako.
Ndio.
Utaongeza tomato zako zilizopondwa na uache zichemke ili kutoa mchuzi mzuri.
Okay.
Na usiharakishe tomato kuiva, acha zenyewe ziive tu zenyewe.
Okay.
Baada ya pale utaweka vipande vya samaki vile vya kukaushwa na yani ile ya kukaushwa na freshi. Yote yote unakata vipande pande vidogo vidogo, unaweka pale kwenye sufuria ile ya mchuzi.
Okay.
Alafu pia na kama ile nyama yako ya kuku unaikausha kando, alafu ndo unaitia pale ndani.
Okay. Safi.
Alafu unaongeza majani ya mboga, mchicha ama sukuma ama spinach unaweka pale.
Okay. Okay.
Alafu baada ya pale unaacha hivyo kwa moto wa wastani, alafu unaweka chumvi na pilipili ili kupata ile ladha tamu.
Safi.
Alafu mchuzi huu huwa unaliwa kwa wali ama viazi tamu ama ndizi.
Kalulu.
Kalulu.
Unasema Sao Tome.
Sao Tome na Eh,
Sao Tome kule. Taifa linapatikana wapi wapi?
Ni visiwa vilivyo Atlantiki. Ni visiwa viwili ni nchi moja.
Atlantic. Okay. Okay.
Eh,
Haya, asante sana. Bila shaka tumeweza kupika pishi hilo la kalulu.
kweli.
Pishi ambalo linapatikana hivyo kwenye hivyo visiwa ambavyo Zaya ameweza kuvitaja pale. Msikilizaji, kesho tutakuwa tunaweza kupika, lakini kwa sasa tuendelee kupata burudani, na kama wataka kupika nasi pia utakuwa ni mwe kuweza kutuambia mlo gani ungependa kuusikia hewani.
Naam. Kwa ujumbe ni kweli.
Manake si wengine tukipika. By the way, kuna watu wakipika kitunguu anachanganya nyanya, kitunguu, anafunika, alafu anaweka hizo mboga pwa.
Kwa pamoja mchemsha hiyo, lakini pia ni tamu.
Yaitwa chemsha. Okay.
Kama una haraka hivi ndo apika vile.
Mi chemsha sana sana na la ya kuku.
Au kuku chemsha, samaki chemsha vipi?
Kuku chemsha lakini si boil. Samaki chemsha sasa pate zamani kule tukaenda kuvua mtoni.
Mhm.
Unachukua majani yale ya kama mdimu ama mchungwa unaweka pale ndani.
Mhm. Mhm. Tamu. Yaani unachemsha limau, tangawizi, kitunguu saumu pale ndani, kila kitu.
Kuna wale samaki wadogo wadogo wanaitwa tira.
Tira, shaisikia.
Wadogo wadogo wale.
Mm, mm.
Sana sana wanapenda kukaa maziwani maziwani.
Wanamiba.
Kule kwa nyanya kulikuwa kuna ziwa lingine tu ziwa la kwa Masha.
Ehe.
Lilikuwa ni wengi sana.
Wali wako bado ama walipotea?
Hiyo ziwa mpaka
Likauka.
lilikauka hilo ziwa. Unajua mabadiliko tabia nchi.
Lakini wacha siku, lakini ngoja siku moja, unajua wanasema njia ya maji hainini, haifutiki.
Uongo. Siku hizi yani kuna hakuna cha mvua tena siku hizi mpaka kupandwa mahindi, yani maji hayakai.
Mvua ikiwa utaona tu inafata pale pake.
Ndio jua kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi. Enzi hizo bwana, kwa alhamdulillah tukiwa kule tunavua samaki.
Sasa hakuna tena.
Samaki pia kuwapata ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Labda ende Ramisi, kuna mto huko ambao uko Ramisi huko kama enda Mwereni, so ni ngumu sana. Lakini pale pale kuna mto unaitwa Chikole pale. Tunavua tu. Alafu huko lakini unakauka, hauweki maji sana.
Huko mpaka saa hii lakini Oh. Lakini mvua ikinyesha yako.
Yako, lakini samaki hawapatikani. So pishi unataka kupika pale, utakuwa unaweza kutuambia unataka kupika nini msikilizaji, lakini kwa sasa tupate burudani. Usiende mbali.